Ni ndoa, kama mnapendana ni vizuri sana. Na ndoa mnapokaa pamoja, panapokuwa matatizo muyaongelee pamoja, mutatue. Pakikuwa programu yoyote ambayo mtafanya, kama mna miradi fulani ambayo mtafanya, mukae pamoja. Hapana we mwenyewe ama hapana mke ama mume akae peke yake, hapana. Mnastahili mukae pamoja juu ya kupanga miradi yenu, tutafanya nini.
Mke na mme.
Yes, mke na mume mnapokaa pamoja, kwa kweli mnafaa kitu kya mzuri sana. Na kipindi kama mke na mume mnatumika, mkiweka pamoja, munatia benki moja, kadi zikuwe mbili ya mke na mume, lakini benki ni moja. Na mnapokuwa na shida yote kama ya kukamata pesa kwenye benki, muongee pamoja, mwasiliane. Kama ni mume anahitaji pesa, kwambie mke wangu ninahitaji pesa fulani. Na we mke kama unahitaji pesa, mwambie mume wangu ninahitaji pesa fulani. Hapo njo ndoa inaenda vizuri.
Hebu tusikilize pia kwa mtumishi wa Mungu ambapo anaitwa Elia. Elia, tumesikiliza dada Riziki, tutaka tusikie pia kwa kaka Elia. Elia, hivi nafikiri kwamba umekwenda kumsikiliza mkewe, na huyu ni mke wako, tena ni mke wako wa ndoa, na leo tunakwenda kuongelea ndoa. Mwalimu alisema ndoa ni nini?
Ya habari za ndoa, huyu ni mke wangu kwanza, ni mama wa nyumba. Habari za ndoa ni mtu kuvumilia. Ya ukishaoa we mwanaume, jisikie tu kuvumilia kila kitu, kila shida ni we kuvumilia, usifate mambo ya nje. Inakubidi wewe kama vile baba wa nyumba, vumilia, pambana na mke wako, shida na kila kitu mnapambana.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo jambo ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, na kumbuka ya kwamba hii ni Upendo TV. Tunapatikana nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, city ya Akron, lakini siku ya leo tumetembelea hapa kwenye kanisa mojawapo ambapo iko Missouri, St. Louis iko Missouri, na hivyo pia tuko kwenye kanisa mojawapo ambapo inafanya vizuri sana ya Grace Gospel Church, si ndio hivyo? Okay. Hivyo basi tumekwenda kushuhudia mtumishi wa Mungu kutoka sehemu ya Afrika anayeitwa kwa jina la Ibrahim Steven, na hivyo huyu mtumishi wa Mungu ambaye anatokea South Africa, hapo Afrika, amekwenda kufundisha mambo mengi sana, lakini tutakwenda kugusia swala la ndoa. Na hivi acha nianze swali. Kwa majina unaitwa nani mama?
Kwa majina naitwa Riziki.
Unaitwa Riziki. Lakini pia naona kama kuna mwingine katikati yako, nyuma yako, kama vile ubavu hivi kama nini. Kwa hiyo tuweze kusikiliza pia na mtumishi mwingine. Habari yako baba?
Ya kwa majina naitwa Elia. Ndio, Elia.
Naona mnafanana kweli.
Huyu ni mke wangu mzuri, wanamjua
Sana. Huyo ni mke wako. Okay, Elia Riziki, majina mazuri sana. Na mimi nataka leo tuweze kuongelea kwa ajili ya ndoa, maana mtumishi wa Mungu alitufunza kwa ajili ya ndoa. Hivi tuanze kwanza. Mtumishi wa Mungu alisema kwamba tulikuwa kwenye semina ya ndoa, na hii semina ya ndoa yamkini tumekwenda kufundishwa sisi, na lakini kuna wengine wa nje wanatamani kuyajua kupitia nyie. Hivi tulitaka tuanze kwa dada Riziki. Ndoa ni nini dada?
Ndoa ni ndoa, kama mnapendana ni vizuri sana. Na ndoa mnapokaa pamoja, panapokuwa matatizo muyaongelee pamoja, mutatue. Pakikuwa programu yoyote ambayo mtafanya, kama mna miradi fulani ambayo mtafanya, mukae pamoja. Hapana we mwenyewe ama hapana.
Mke ama mume akae peke yake, hapana. Mnastahili mukae pamoja juu ya kupanga miradi yenu, tutafanya nini?
Mke na mume.
Yes, mke na mume mnapokaa pamoja, kwa kweli mnafaa kitu kya mzuri sana. Na kipindi kama mke na mume mnatumika, mkiweka pamoja, munatia benki moja, kadi zikuwe mbili ya mke na mume, lakini benki ni moja. Na mnapokuwa na shida yote kama ya kukamata pesa kwenye benki, muongee pamoja, mwasiliane. Kama ni mume anahitaji pesa, kwambie mke wangu ninahitaji pesa fulani. Na we mke kama unahitaji pesa, mwambie mume wangu ninahitaji pesa fulani. Hapo njo ndoa inaenda vizuri.
Asante sana.
Ndiyo.
Asante. Hebu tusikilize pia kwa mtumishi wa Mungu ambapo anaitwa Elia. Elia, tumesikiliza dada Riziki, tunataka tusikie kwa kaka Elia. Elia, hivi nafikiri kwamba umekwenda kumsikiliza mkewe, na huyu ni mke wako, tena ni mke wako wa ndoa. Na leo tunakwenda kuongelea ndoa. Mwalimu alisema ndoa ni nini?
Ya habari za ndoa, huyu ni mke wangu kwanza, ni mama wa nyumba. Habari za ndoa ni mtu kuvumilia. Ya ukishaoa we mwanaume, jisikie tu kuvumilia kila kitu, kila shida ni wewe kuvumilia, usifate mambo ya nje. Inakubidi wewe kama vile baba wa nyumba, vumilia, pambana na mke wako, shida na kila kitu mnapambana.
Asante. Hivi ili ndoa ipate kudumu na iwe vizuri bila shida yoyote, kwa nyinyi ambao ni wanandoa na wengine wanataka wajifunze kupitia nyie, naona ndoa yenu kweli ina furaha. Najua kwamba sijakuwa nanyi pamoja, lakini ninavyomiona kama mnapendana pendana hivi, mnakuwa mnapetana petana hivi, hakuna mmoja anataka mwenzie aweze kumwacha. Sasa furaha yenu inakujaje kwenye ndoa? Furaha yenu inakuwaje ili wengine wapate kujifunza kupitia nyinyi? Mnakuwa na furaha gani ndani ya ndoa? Inakujaje furaha yenu ili kwamba kusiwe mtu ambaye labda anakuwa na masikitiko ndani ya ndoa? Naona mnapendeza, mnakuwa na furaha sana. Inakujaje furaha? Tunaanza na dada Riziki.
Kwa kweli mume wangu ananijua mimi ni mama mcheshi sana ambaye napenda kufurahi. Maana kuna muda mume wangu anaposirika ndani, kama naona haiko sawa, natia muziki ya kumfurahisha, najua nyimbo ambayo mume wangu anapendaga na naanza kucheza juu nimfurahishe. Hata alikuwa amesirika ama ajisikii vizuri, kuna muda ananifuata naye tunaanza kucheza pamoja na mtoa ile stress. Hata naye kuna muda anajua nyimbo ambayo napenda. Wengi hapa wanajua hapa mizuri, ni mama mcheshi ambaye napenda kucheza, wenyewe wanaonaga posti zangu. Kuna muda hata mume wangu akiona nimesirika ama sijisikii sawa, anajua mke wangu anapendaga kufurahi, acha nimtilie wimbo, ananitilia kama ni wimbo wa mapenzi ama wimbo fulani. Mimi ikinifika vile, kuna muda na mimi nashimama naanza kucheza, tunaanza furahi munyumba, kitu kinakuwa sawa.
Ndoa ipate kuwa vizuri. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, tuko kwenye kanisa la Grace Gospel Church. Ni kanisa nzuri sana, na hivyo basi ili kanisa tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambapo ni Ibrahim Steven, na ni mwalimu ambaye alikuwa kutufunza semina ya ndoa, na hivyo basi tuko kabisa na wapenzi wawili ambapo ni wanandoa, sio tena wachumba, wanakuwa wanandoa, waishakuwa mwili mmoja, na tuko na dada Riziki pamoja na kaka Elia. Hivyo basi tunaenda kwa upande wa dada wa kaka Elia. Nafikiri dada Riziki alisema kwamba anakuwa na furaha ndani ya ndoa, akiona wewe unakuwa unakasirika, anafanya jitihada ili kwamba upate kuwa na furaha. Hilo hapo ni kweli, unaweza ukakushuhudia ni kweli?
Ya ndiyo, ni ukweli, ndoa ni kuvumilia. Ndoa usipovumilia utabomola. Shida ziko kwa nyumba, kila mtu ana shida, lakini inabidi wewe vumilia. Uko mwanaume, mwanaume ni kuvumilia. Tatizo ni wewe njo kubeba majukumu yote, ni wewe njo kubeba. Usichunge mwingine mtu akuletee majukumu wala akuletee shida, ni wewe mwanaume njo kuvumilia, alafu ndio itaenda vizuri.
Ina maana katika shida na raha unavumilia.
Hivi sasa mwalimu alisema kwamba kuna wale ambao wanakuwa hawapendi kugusa simu za wame zao, aidha hawapendi kugusa simu za mke wa mtu mwingine. Hilo swala unaliongelea namna gani? Je, ni kweli nyinyi mnakuwa mnafanya hivyo, hakuna mtu anayegusa simu ya mwenzie?
Mimi nafanyaga hivyo. Simu yangu mke wangu anaiua na password anaiua na yake naiua. Sasa hapo ndio kwa kibarua kwa bana ndoa hapo. Huko naona mwanamke hapatii bwana yake simu password, bwana naye hapatii bibi password. Sasa hapo ndio kuko shida ya ndoa.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.